Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15, Biblia inasema, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana anamwambia nabii nani? Nabii Eliya. Sikia vizuri, tutakusaidia eh?
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Ukifika umtie mafuta nani?
Hazaeli.
Hazaeli. Naomba watu watatu hapa. Namuomba mtu mmoja Hazaeli. Kimbia Hazaeli, kimbia haraka. Mmoja hapa, eh? Endelea.
Na Yehu mwana wa Nimshi,
Ajua mwingine Yehu mwana wa Nimshi. Kimbia. Unaona anasema mtie mafuta Hazaeli. Na kwa Agano la Kale ilikuwa mtu akitiwa mafuta anakuwa mtu fulani. Mara nyingi walikuwa wanatiwa mafuta wafalme, watawala kwa ajili ya kazi fulani. Ndio maana nimesema mbeba riziki ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa anasema huyu anaitwa Hazaeli. Maandiko anasema mtie mafuta. Ehe, endelea tena.
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Ndio tena Yehu. Yehu mwana wa Nimshi, na yeye mtie mafuta awe nani? Awe nani?
Awe mfalme wa Israeli.
Rudia tena. Mwanzo kabisa. Sikia vizuri.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana akamwambia Eliya, nabii Eliya. Ehe.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli
Mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Na yeye huyu mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Ehe.
Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Ehe. Huyu yeye atiwe mafuta ili awe nabii mahali pa Eliya. Sema tena amen.
Amen.
Jamani upo? Upo eh? Si ndio eh? Huyu nani jina lako? Sio Agnes, kwa neno la Bwana hapa. Hayupo. Msaidie mtu wa Mungu. Hazaeli.
Hazaeli.
Unaitwa Hazaeli, utiwe mafuta uwe mfalme. Unaitwa Yehu, utiwe mafuta uwe mfalme. Na unaitwa Eliya,
Elisha.
Amini Elisha, utiwe mafuta uwe nabii mahali pa Eliya. Sema tena amen.
Amen.
Neno likatoka. Sema tena amen.
Amen.
Unabii ukatolewa. Sema tena amina. Eliya anaambiwa nenda katie mafuta. Na wakati huo wafalme wanaotumia nguvu za giza wameinuka. Ni vita upande huu na upande huu. Na wakati huo Eliya anatumwa akawapake mafuta hawa ili wawe watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema ni pale ambapo aliua manabii mia ngapi? Mia ngapi kwa Biblia? 450 aliwaua kwa upanga. Alipowaua, maandiko yanasema Eliya alikimbia. Kuna ujumbe wa Yezebeli alimwambia Eliya, nimesikia habari zako, umeua watumishi wangu 150, na wewe kesho utafanywa kama hao. Eliya alitetemeka. Mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kuna wakati unaweza ukashuhudia ushuhuda mkubwa sana Mungu amekutendea. Kubwa mno. Mpaka unasema hapa isingekuwa Bwana. Ukashuhudia na kweli Mungu amekutendea, una uhakika sana, lakini unashangaa kesho kutwa unapitia kajaribu kadogo unatetemeka. Unasahau kama Bwana yuko pamoja na wewe. Unaogopa tena. Nyosha mkono sema, Ee Bwana Yesu, sitaogopa.
Sitaogopa.
Sitaogopa katika jina la Yesu.
Sitaogopa katika jina la Yesu.
Angalia maandiko yanasema hawa watu, huyu jina lako nani? Nimeshasahau tena. Hazaeli. Wanashika jina lako bwana. Hazaeli. Utakuwa mfalme, utakuwa
Hazaeli.
Hazaeli. Shika jina lako Hazaeli. Jina lako nani? Yehu. Sema tena amen. Angalia sasa. Nisikilize. Sasa nenda Wafalme wa Pili. Luka hapo. Kumbuka Eliya ameambiwa mpaka mafuta awe mfalme, awe mfalme, awe nabii. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa sikiliza. Sikiliza. Huyu akatiwa mafuta ya Hazaeli akawa mfalme. Sema amen. Yehu naye huyu hapa anatiwa mafuta awe mfalme. Hiyo Ni Wafalme wa Kwanza, sio? Sasa nenda Wafalme wa Pili. Amini, huyu hapa Eliya anatiwa mafuta huyu mfalme. Huyu hakutiwa mafuta.
Sura Wafalme wa Pili.
Eh? Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa kwanza nisomee. 9:1 anasemaje?
Nabii Elisha akamuita mmojawapo wa wana wa manabii.
Nabii Elisha, sema Nabii Elisha. Sema Nabii Elisha.
Nabii Elisha.
Kumbuka kwenye Wafalme wa Kwanza, kumbe tayari huyu Elisha ameshakuwa nabii tayari. Sema tena amen.
Amen.
Yaani tayari ameshatoa mafuta. Na wakati Eliya anawatia mafuta wa wafalme walikuwa watatu. Na maandiko anasema tayari, maandiko anasema mfalme wa pili sasa nao. Anasema nabii Elisha ambaye ni huyu hapa alitoa mafuta na nabii Eliya. Anasemaje?
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako,
Akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako,
ukaende Ramoth Gileadi.
Uende kijiji kimoja kinaitwa Ramoth Gileadi.
Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati.
Ukifika huko kwenye kijiji kimejificha, hakina hata mitaa, hakieleweki. Umtafute mtu mmoja anaitwa Jehu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ehe, anasema mwana wa Nimshi,
Mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani.
Nenda ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukampeleke pembeni, halafu afanyeje?
Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Jamani, Wafalme wa Kwanza maandiko yanasema Eliya alimtia mafuta huyu Hazaeli, akamtia Yehu, akamtia Elisha awe nabii. Lakini huyu tayari ameshakuwa mfalme. Huyu bado hajawa mfalme. Huyu ameshakuwa mfalme. Ndio maana siku moja Elisha akaangalia wakati wanatiwa mafuta walikuwa ni watatu. Wakati wameenda kwenye maombi wanajibiwa walikuwa watatu. Sasa anashangaa huyu Jehu haonekani kwenye ukuu, haonekani kwenye ufalme. Akasema hapana, nikijiangalia kuna mtu mmoja haonekani, tulisoma naye chuo kimoja, sisi tuna kazi, yeye kazi hana. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza upambane kwa akili yako usione matokeo. Ndipo Elisha akasema hapana, kuna mtu haonekani. Kumbe Jehu alihamishwa njia. Alifanyaje? Alihamishwa njia. Sema tena leo. Aisee, usiondoke hapo. Mwingine anitafutie Isaya 51 na mstari wa 14. Usiondoke hapo mtoto. Nisomee upesi haraka haraka. Isaya 51 na mstari wa 14. Angalia jinsi ambavyo hivyo. Huyu ameshakuwa nabii, lakini anaangalia wakati tunatiwa mafuta tulikuwa watatu. Mbona Jehu hatumuoni kwenye ufalme, kwenye ukuu? Unaweza ukatamkiwa neno analo tayari la kuwa mkuu, lakini hajawa, hajatokea. Anasemaje?
Isaya 51:14 anasema, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
Sema tena amen.
Amen.
Endelea. Halafu
Wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka.
Hakitapungusha tu hapo. Anasema wala hatakufa hataenda shimoni. Sema sitaenda shimoni.
Sitaenda shimoni.
Sema sitaenda shimoni.
Sitaenda shimoni.
Lazima yatimie yote.
Lazima yatimie yote.
Niliyoandikiwa.
Niliyoandikiwa.
Lazima yatimie.
Lazima yatimie.
Hebu angalia huyu Jehu, kumbe alihamishwa njia. Na maandiko yanasema akapelekwa Ramothi Gileadi. Anatafutwa haonekani. Mpaka nabii Elisha akagundua wakati tunatiwa mafuta tulikuwa watatu, Jehu hatumuoni. Ndipo akamtuma nabii kijana.
Sema nabii kijana. Sema nabii kijana. Sema nabii kijana. Vijana wana upako lakini hawajui njia. Ai, ai, ai. Wazee wanajua njia. Sema tena amen. Sema tena amen. Wanasema ukiona nyani mzee amefanyaje? Mishale mingi, anajua njia mwanangu. Njia anazijua. Unaona kijana kwambia wewe ni noma, mimi nazo nguvu, niko nazo nguvu. Njia hujui. Sasa angalia, akamtuma nabii kijana, jifunge viuno, kimbia haraka sana, uende Ramothi Gileadi ukamtafute huyu mtu anaitwa Jehu. Halafu ukimpata kabisa, mtoe miongoni mwa ndugu zake, yaani uhakikishe ndugu zake hawaoni. Ndio maana mbeba riziki lazima atoke katikati ya watu. Ndio maana Yusufu alitoka katikati ya ndugu zake. Ndio maana Daudi alitoka katikati ya ndugu zake. Nataka nikwambie leo, hata kama ulipelekwa mbali, upako utakutafuta kwa jina la Yesu. Ninasema upako utakuita kwa jina la Yesu. Ninasema utakutafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sema tena amen. Sema tena amina. Angalia maandiko anasema Jehu akatafutwa. Nisome huo mstari wa ngapi? Mstari wa anasema kijana akaenda kumtafuta Jehu. Hebu soma hapo. Hebu angalia sasa. Mafuta ya kwanza ilishindikana. Ndio maana umetamkiwa maneno mengi lakini bado tu. Ni kwa sababu wewe ni mbeba riziki. Leo wabeba riziki wote leo watatiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Sema tena amen.
Amen.
Anasemaje?
Basi yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi.
Subiri kidogo. Anasema, soma taratibu kwa Mungu. Anasema basi yule kijana, yule nabii kijana. Sema tena amen.
Amen.
Nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi.
Naye alipofika, tazama, majemadari wa jeshi walikuwa wamekaa.
Alipofika, Walikuwa wamekaa.
Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, E jemedari.
Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari Jehu.
Akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote?
Akasema, Sikiliza. Nimetumwa kwa neno la Bwana, e jemedari Jehu. Yaani sifa ya jemedari anayo, lakini matokeo ya sifa yake hayaonekani. Unaitwa umeokoka, Yesu yuko ndani yako, lakini matokeo ya Yesu ndani yako hayapo. Anasema e jemedari Jehu, nimetumwa neno la Bwana. Anasemaje?
Akasema, kwako wewe e jemedari.
Akasema, Wewe e jemedari.
Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana.
Nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa. Kumbuka hili neno lilianza Wafalme wa Kwanza na nabii Eliya. Halafu haikutokea. Anakuja mtu mwingine, nabii Elisha, anamtuma nabii kijana. Sema tena amina.
Amen.
Anamwambia nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wako. Endelea.
Mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii.
Sema tena amen.
Amen.
Huyu Jehu alikuwa anapakwa mafuta ili aipige nyumba ya Ahabu. Anasema Mungu ajilipizie kisasi juu ya wana wa Israeli. Wale wafalme waliwatesa sana watu wa Mungu. Na ndio maana nilimwambia utakapomtia mafuta, kimbia haraka sana, utoke kwa kasi, maana utakapomtia mafuta huyu mtu ataenda kwenye uhalisia wake. Yaani atakuwa vile alivyoitwa, vile alivyotengwa, yaani ile nguvu yenyewe itakaa ndani yake. Na mimi natangaza, yeyote aliyehamishwa, utakapotiwa mafuta utaenda kwenye uhalisia wako katika jina la Yesu aliye hai. Kama uhalisia wako ni kumiliki, utaenda kumiliki kwa jina la Yesu. Somebody say amen.
Amen.
Maana utakwenda kwenye uhalisia wako.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Anasema utakapomtia mafuta tu, kimbia haraka sana, wala usikawie. Kwa sababu huyu Jehu utakapomtia mafuta, ule uhalisia wa wito wake utadhihirika kwake. Usipoangalia anaweza kupiga upanga. Kimbia haraka sana, toka. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, kila kilichonihamisha leo kitaniachilia. Leo kitaniachilia katika jina la Yesu. Kila kilichonihamisha leo kitaniachilia katika jina la Yesu. Unaweza ona jinsi ambavyo huyu Jehu tayari ana sifa ya jemedari. Ana neema ya kuwa jemedari. Kibali kitatokea. Kibali kitatokea. Kibali kitatokea. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana Mungu aliporuhusu kibali, sikiliza, ni kitu gani kilitokea? Maandiko yanasema ndipo Mungu akamtuma Elisha akamwambia, mwambie nabii kijana achukue chupa ya mafuta aende Ramothi Gileadi. Hata kama hakuna mawasiliano, wewe nenda kamtafute. Anayetafutwa ni mtu ambaye hana mawasiliano. Akaenda kutafutwa mahali alipojificha kijijini kabisa. Na mimi natangaza kuna mtu mmoja yupo hapa alitupiliwa mbali sana, lakini anakwenda kutafutwa tena. Natangaza jina lako likatafutwe tena. Ninatangaza utafutwe tena. Ninatangaza utafutwe tena. Ay, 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 ay. Sikiliza, maandiko yanasema Jehu akatafutwa mahali address hana, anatafutwa. Jamani, namuulizia mtu mmoja anaitwa Jehu. Anaambiwa Jehu, jemedari yule, ana kanyumba ile mbovu. Jemedari amefichwa, amehamishwa. Sema tena amen. Daudi amehamishwa, yuko porini, wenzake wako mjini. Na ndio maana wakati wa kibali ulipofika, maandiko yanasema ndipo Samueli akamuuliza Yese, huna watoto wengine ni hawa tu? Akasema kapo kadogodogo tu, hapo achana nako, achana nako. Kako porini, hata akajasoma kusoma, kanachunga kondoo kenyewe. Mibaba imejipanga pale. Maana ameambiwa kuna mfalme amejichagulia kwa nyumba yako Yese. Kumbe kenyewe hakaeleweki, kako porini. Kila akimimina mafuta, mafuta yaende. Kuna mtu mwenye mhusika aliyetengwa kwa kazi maalum. Na maandiko yanasema alipofika mwisho akasema, mzee Yese, watoto ulionao ni hawa tu, hakuna mwingine, maana kamesahaulika. Ndio maana uko hapa hata kwenye vikao huitwi, maana huna hela, huna chochote cha kuchangia. Lakini sikiliza, maandiko yanasema nabii Samueli akamwambia Yese, kama kapo kanachunga kondoo, unasema akaeleweki, kikao hakifanyiki bila yeye. Na mimi natangaza